Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, Machi 16 mwaka 2024 ameshiriki kwenye ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama iliyotembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa maghala katika kambi ya jeshi Gongo la Mboto pamoja na Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC Kunduchi jijini Dar es Salaam, ambapo kamati hiyo ilikagua mradi wa ujenzi wa nyumba za kuishi washiriki wa kozi chuoni hapo. Kamati hiyo ya mambo ya nje ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa ilikagua na kuridhishwa na utekelezaji wa miradi yote miwili na kufurahishwa na hatua iliyofikiwa. Vile vile kamati ilipongeza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa usimamizi mzuri wa miradi hiyo ya kimkakati jeshini kwa kuhakikisha fedha inayotolewa na serikali inatimiza lengo lililokusudiwa. Aidha, kamati hiyo ya Bunge imeonyesha kufurahishwa na ubora wa majengo na maghala hayo yanayojengwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Akitoa majumuisho ya ziara hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa akasema.
Kwa niaba ya kamati ya Bunge mambo ya nje, ulinzi na usalama, tunaishukuru Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaongozwa na Waziri Dr. Stergomena Tax na Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe kwa kutupa nafasi ya kuwatembelea, na tupo katika ziara kwa mujibu wa kanuni. Kipindi hiki bunge, kabla ya kuanza bunge la bajeti, tunaanza kutembelea miradi ambayo serikali iliwapa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na wizara yetu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ilipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa maghala kule Mbagala. Nakumbuka miaka 2011 kulitokewa na mlipuko wa mabomu kule Mbagala na Ukonga, Gongo la Mboto, na sasa serikali ilianza kujenga maghala, lakini ilikuwa na mradi wa kujenga maghala katika maeneo mbalimbali, na sasa hivi ndio wanakamilisha pale Gongo la Mboto. Kwa hiyo sisi kwa mujibu wa kanuni ni wajibu wa kamati kufanya kazi yake ya oversight, kwenda kuangalia kinachoendelea katika miradi ya maendeleo katika wizara yetu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tumetembelea, tumeona kazi nzuri inayofanyika, maghala yale ya kisasa kabisa ya kuhifadhi vitu baridi, lakini na kuhifadhi bidhaa zingine mbalimbali tunaita na mazao mbalimbali ambayo yatahifadhiwa pale ya kawaida, lakini ni yamejengwa kisasa na imara kwa standardi inayotakiwa. Kwa hiyo tunaipongeza sana jeshi letu, nampongeza sana CDF na viongozi wote ambao wanaisimamia jeshi katika miradi hii, hasa ule pale wa Gongo la Mboto ambao tumeutembelea leo. Lakini baada hapo tumetembelea chuo chetu cha Ulinzi wa Taifa NDC ambacho kinafundisha viongozi mbalimbali kwenye mambo yetu ya ulinzi na usalama wa nchi yetu, lakini pia kimataifa, lakini nafundisha pia watu kutoka nchi mbalimbali. Tulikuja kutembelea, nayo ilipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya wanaosoma hapa. Tumeyatembelea, tuna block hapa zimepangwa kufanyika block 4, lakini block 2 ndio ziko katika ujenzi na ziko katika hatua nzuri kabisa za ujenzi zinaendelea. Block A iliko hatua ya mwisho, tunategemea kwa taarifa tuliyopewa tarehe 25 Machi watakuwa wamekamilisha kabisa, na tumeyaona ni majengo ya kisasa kwa standard Ya kisasa kabisa na ya kimataifa, kwa sababu chuo hichi kinafata standard ya kimataifa ya vyuo kama hivi duniani, na ni kweli ipo katika standard hiyo ya vyuo vyetu duniani. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunaipongeza wizara, tunaipongeza serikali, tunampongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yote niliyosema ni yeye ndiyo ameidhinisha fedha na miradi hii iweze kuendelea. Utakumbuka pale toka 2011 ilipotokea yale itilafu pale, na sasa ndio tunajenga yale majengo, na hili hapa pia ameidhinisha kwa ajili ya watakaokuwa wanasoma hapa, wao wanalala hapa hapa, tena wanalala na familia zao, watalala na familia zao, na ni vyumba vizuri kabisa, sitting room nzuri, jiko zuri kabisa. Kwa hiyo hata atakayetoka wapi, atakayetoka Marekani pia atakuja kujifunza hapa, atalala katika vyumba ambavyo vinaendana na standard ya kimataifa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha hizi ambazo zinakamilisha sasa chuo chetu katika eneo la makazi. Tunaamini bado majengo mawili, block C na D. Fedha zake tunategemea zitakuja nazo ili majengo hayo yaweze kuanza na kukusudia kile tulicho kabodi ya chuo kilichopendekeza kijengwe.
Naye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax alishukuru kamati kwa ziara hiyo.
Nipende tu kwanza kuishukuru Kamati ya Mambo ya Nje na Ulinzi na Usalama ya chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa ambao wametenga muda na kuja kuiangalia miradi, baadhi ya miradi ya maendeleo tunayoendelea nao katika mwaka huu wa fedha kama alivyosema, na wameweza kutembelea maeneo mawili, kikosi cha jeshi 511 KJ ambako ni Gongo la Mboto, na kuona kazi inayofanywa katika ujenzi wa maghala ya vifaa mbalimbali, lakini pia na vifaa vya baridi. Na pia wametembelea chuo cha hapa tulipo, wametembelea chuo cha National Defence College ambao pia ni katika shughuli hiyo hiyo ya kuangalia miradi ya maendeleo, ambapo hapa tunajenga mabweni ya washiriki wa kozi. Wameona kazi tunayoifanya. Mmesikia mwenyewe amesifia kazi nzuri inayofanywa na wizara kwa kushirikiana na taasisi zake ikiwa ni pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Wenyewe mmeona wakati wakitembea, mtaonesha bila shaka kazi nzuri inayofanywa. Hii ni kazi kubwa sana inayofanywa kwa sababu usipokuwa na sehemu ya kutunza vifaa vyako, ina maana kwa unapwaya kama jeshi. Na ukiwa na chuo kama hiki ambacho ni chuo cha nafikiri cha mfano katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, ina maana kwamba lazima pia uweze kwenda na viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo wametupongeza, tunawashukuru sana. Lakini kikubwa, pamoja na kutembelea maeneo, nitoe shukrani za dhati kwa ushirikiano mkubwa ambao sisi tunaupata kutoka katika kamati. Ni kazi nyingi wanaziangalia, ni ushauri mwingi wanatupa, na tunaendelea kukuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tutaendelea kuzingatia ushauri unaopo, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba ushauri huu umetuwezesha kufanya mambo mengi na kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali. Lakini pamoja na haya niliyoyasema, ujenzi huu nipende tu kusisitiza kwamba unafanywa na sisi wenyewe. Kule Mbagala kwenye Magara ni unafanywa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, tunafanya sisi wenyewe, na unaweza ukaona kwamba ni kwa kiasi gani kazi nzuri imefanywa kwa kupitia sisi wenyewe. Hapa ujenzi wa mabweni unafanywa na Suma JKT, na hata mshitiri bado ni Suma Consultants. Kwa hiyo unaona kwamba ni jinsi gani wao wamesema mambo mengi, wamesema wameridhishwa na ubora, wameridhishwa na thamani ya fedha, wameridhishwa na kasi. Kwa hiyo yote hayo inaonyesha kwamba ni jinsi gani taasisi zetu zinafanya kazi. Kwa hiyo nitumie fursa hii pamoja na kuishukuru kamati, kumshukuru katibu mkuu, kumshukuru mkuu wa majeshi, kumshukuru mkuu wa JKT, kumshukuru mkuu wa Suma JKT na wote na timu nzima kwa kazi nzuri wanaoendelea kuifanya, na niwatie moyo tu kwamba kazi zao zinaonekana.
Na ndio maana hata leo kamati imeweza kuwapongeza. Kwa hiyo waendelee kufanya kazi wakiwa kifua mbele kwamba kazi zao nzuri zinaonekana. Kwa labda niishie hapo, lakini kama alivyosema mwenyekiti kwamba yote haya tunaweza kuyafanya kwa kuwezeshwa na serikali. Serikali imetoa kipaumbele na huu ni uthibitisho kwamba mara nyingi tumesema kwamba Mheshimiwa Rais anatoa kipaumbele kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Wakati mwingine watu hawaelewi. Mnapokuja wakaiona miradi kama hii ambayo imefanywa ndani ya muda mfupi na ile imeweza kutolewa ndani ya kipindi kilichopangwa, hii ni uthibitisho wa jinsi gani Amiri Jeshi Mkuu anavyovithamini vyombo vya ulinzi ikiwa ni pamoja na jeshi letu na anavyoendelea kutuwezesha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X. Website yetu ni www.modans.go.tz.